A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi yut'im wa la yut'am. Wassalatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu popote mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie funga zetu ni zenye kukubalika. Naam, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na mambo ya ndoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wengi wanasema kwamba ndoa nyingi ambazo zinafungwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni zenye kuvunjika baada ya kuisha mwezi tu, na wengine wakasema la, kwamba bado zinakuwepo, na wengine wakafikia kwamba si vizuri labda kufanya kitendo hichi, kuoa kwa ajili ya Ramadhani tu, na huenda katika masalafi au watu waliotangulia waja wema au maulamaa wa Kiislamu hawajuzishi watu kuoa kisha kuacha, ama kuoa kwa nia ya kuacha, kwamba kwa ibara nyingine kwamba mtu anaoa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kisha baada ya Ramadhani anaacha. Labda hili likoje? Kwanza kabisa, mafunzo ya Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameelezea kwamba ni mustahabu, ni sunna watu kufunga ndoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao ni mtukufu. Kwa hiyo vitu vizuri vinapaswa kufanyika ndani yake, na ndoa, sote Waislamu tunatambua umuhimu wa ndoa, tunatambua uzuri wa ndoa katika Uislamu, na hivyo kufanyika katika mwezi huu haina mushkeli wowote, bali ni sunna. Lakini tutizame msimamo wa baadhi ya maulama wa kisalafi kuoa kwanza kwa nia ya kuacha, kwamba unaoa mwanamke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini una nia ya kumwacha huenda baada ya Ramadhani kupita kadhaa siku, Shawali au miezi inayofuata. Cha msingi kwamba hauna nia ya kudumu na ule mwanamke. Je, hili likoje? Linaruhusiwa ama haliruhusiwi? Cha kwanza kabisa naomba mnielewe kwamba nitanukuu na sio maneno yangu na wala sio msimamo wangu. Katika kitabu kinachoitwa Masail al-Imamu al-Bazi, Masailul Imamu Ibn Baz, kitabu kinachoitwa Masail al-Imamu Ibn Baz ambacho kimekusanywa na Sheikh Abi Muhammad Abdullahi bin Swani, ambacho ni Majumuatul Ula, kwa sababu kitabu hichi kina Majumuatul Ula wa Almajumuatu Thania. Sasa Majumuatul Ula katika ukurasa wa 185 aliulizwa Ibn Baz. Huyu ni mwanazuoni wa kisalafi ambaye alizaliwa mwaka 1912 na akaja kufa mwaka 1992. Huyu ni mwanazuoni wa kisalafi mkubwa. Tizama maneno ya kina Sheikh Nasir Al-Albani, wanasema huyu alikuwa ni mujaddidu hadha al-qarni, na wakina Ibn Uthmayain wote hawa wanasema huyu alikuwa ni, bali wengine wanaenda zaidi wanasema kwamba alikuwa ni mwalimu wa wanazuoni. Huyu alikuwa ni salafi mkubwa. Sasa katika kitabu chake, katika fatawa zake, katika fatwa zake aliulizwa suali namba 330, ma hukmu nikah biniyati talaq, ni ipi hukumu ya kuoa kwa nia ya kuacha? Kwamba mwanaume anaoa mwanamke lakini hana nia ya kudumu naye, ananuia baada ya muda nitamwacha, lakini haweki muda maalum. Kwa sababu hili wanazuoni wengi wanasema kwamba ni haramu, kwa sababu kichaweka muda maalum nitamuoa mwanamke, baada ya muda maalum nitamwacha. Wanazuoni wa kisalafi wanasema hii ni mutaa, na wao kwamba kuna ijmaa juu ya uharamu wake. Taban hatuko katika masala ya mutaa, lakini tunataka kuelezea hii masala ikoje ya al-Imamu Ibn Baz, huyu mwanazuoni wa kisalafi. Yeye anasema inajuzu mtu kuoa kwa nia ya kuacha. Kwa hiyo sasa mimi sielewi kwa nini kelele hizi zikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanasema kwamba mtu akioa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha baadaye hapo akaacha, inakuwa sio jambo zuri, ama si wengine wanasema kwamba haifai. Lakini tukitazama msimamo wa wanazuoni wa kisalafi, inajuzu mtu kuoa mwanamke lakini aliyekuwa amenuia kumwacha. Kwa hiyo akatokea Muislamu hususan anayefuata manhaji ya salafi akafanya hichi kitendo, akaomoa mwanamke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini akanuia baada ya muda nitamwacha, hakuna tatizo, kwa mujibu wa fatua ya Ibn Baz ambaye kwa jina lake anaitwa Abdul Aziz Ibn Baz. Sasa aljawab, Imamu Ibn Baz aliulizwa, je, ni ipi hukumu ya kuoa mwanamke, kuoa katika Uislamu kwa nia ya kuacha, kwa nia ya talaka? Alimamu akajibu jaizun. Ibn Baz anasema inajuzu. Hakahu almuwaffaq an jumhuri, na jumhuri ya wanazuoni wanajuzisha hili. Wa hukia anil Auza'i almana. Auza'i yeye ndio pekee ndio ambaye anasemaje haifai, lakini wanazuoni, jamhuri ya wanazuoni wengi wanasema inafaa. Sasa akaulizwa, alaisa fi nikah bi niyati talaq ghushu almar'a, ghushu lilmar'a. Akaulizwa sasa, kuoa kwa nia ya kuacha hii sio kumghushi mwanamke, sio kumdanganya? Ibn Baz akasema la, hakuna ghushi. Tumtazame Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah naye anasemaje juu ya masala hii, na huyu ni miongoni mwa wanazuoni wa kisalafi wakubwa ambaye amesifiwa na wanazuoni wengi wa Kiislamu kwamba huyu alikuwa ni mwanazuoni ambaye alikuwa na mtizamo wa mbali katika dini tukufu ya Kiislamu. Al-Imam taban, huyu ni Sheikhu al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Majmuu Fatawa juzu ya 32 ukurasa wa 108, yeye anasema fahadha fihi nizaa wa amma idha nawa zawji al-ajal wa lam yadhharu lilmar'a, kwamba sasa mwanaume amenuia kumuoa mwanamke lakini hajanuia kudumu naye, amenuia muda fulani tu, lakini hajauwekea ni mahadudu kwamba amesema mimi namuoa huyu lakini nitamwacha, amenuia hivyo, sina malengo ya kudumu naye. Ibn Taymiyyah anasemaje? Fahadha fihi nizaa, katika hili kuna nizaa. Yarkhasu fihi Abu Hanifa, Abu Hanifa anajuzisha hili na anaruhusu watu kuoa kwa nia ya talaka. Wa Shafi'i, na Imamu Shafi'i pia anasema inafaa tu. Wa yakruhuhu Maliku wa Ahmadu, Ahmad bin Hanbali yeye anaona ni makruh, na Imam Maliki yeye anaona pia ni makruh. Kiufupi kwamba kati ya wanazuoni hao wanne hakuna aliyeharamisha, wote wanaona ni halali, isipokuwa kuna wanaosema ni makruhu na wengine wanasema inajuzu. Lakini katika ukurasa wa 107 Ibn Taymiyyah pia anasema taban, Katika maneno haya ya Ibn Taymiyyah anaelezea msimamo wa wanazuoni wanne kuhusiana na mtu kuoa kwa nia ya kuacha ama kwa nia ya kutaliki, kwa nia ya talaka. Kwa hiyo huu kwa mukhtasari, kiufupi, ni mtizamo wa wanazuoni wa kisalafi juu ya ndoa ambayo mwanamume amenuia kumwacha mwanamke baada ya muda, amenuia kuto kudumu na mwanamke katika ndoa yake. Inajuzu na haina mushkeli, ingawaje katika wanazuoni wengine wanasema kwamba ni makruhu, lakini jamhuri ya wanazuoni inasema jambo hili linafaa. Na pia vile vile katika kitabu hichi cha Majmuul Fatawa Ibn Taymiyyah anakuja kusema washadha kwamba Al-Auza'i yeye ndio amesemaje, pia anasema jambo hili haliruhusiwi. Kwa hiyo katika jamhuri ya wanazuoni wao wanaona inafaa, isipokuwa Al-Auza'i yeye ndio anasema hili halifai. Maneno haya ndugu zanguni watukufu, ieleweke, nimenukuu na huu ni msimamo wa wanazuoni wa kisalafi, na nimeelezea wanazuoni wawili, ambaye wa kwanza alikuwa ni Abdul Aziz Ibn Bazi na mwingine alikuwa ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hawa ni wanazuoni na vigogo vya wanazuoni katika kundi la manhaji ya Salaf Saleh. Kwa hiyo watu wasipige kelele sana kuhusiana na masala haya, bali warejee hawa wanazuoni wao wanasemaje. Tusiwe ni wenye kujichukulia hukumu tu na kusema mambo bila ya kuwa na ilmu, bali turejee wanazuoni wanasemaje kuhusiana na mambo yetu ya kidini, kwa sababu wanazuoni ndio warithi wa mitume. Na kufikia hapa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.